Kutoonekana kwenye TV maana yake ni fursa kwa vijana walichipukizi kuonekana itakuwa imepotea, kwa sababu TV ni sehemu ya kuinua mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo lazima uonekane, kwa sababu sasa hivi dunia imeendelea, kwa maana kwamba kila kitu kiko kidigitali. Kwa hiyo kuonekana kwa mabondia maana yake kutaweza kuinua kwa sababu mashabiki watakuwa wanawaona mchezo wao, kwa maana ukishamuona ndio unaweza kwenda kutazama kwa kiingilio katika mchezo ule ambao ukiwa unakwenda na kuweza kulipa, maana yake itamfanyisha yule bondia kupata fedha, kwa sababu promota naye anategemea fedha ambayo inaweza kupatikana kutokana na mchezo wenyewe husika, ili aweze kuendeleza huo mchezo na bondia kuweza kupata fedha.
Pengine mpaka hivi sasa natumai bado ni rais wa ngumi za kulipwa.
Hapana, sasa hivi mimi nimesimamishwa tangu mwezi wa 5 tumesimamishwa na Mheshimiwa Waziri, mpaka leo bado hatujapata nani yote kwamba yani hakuna kwamba labda tunarudi au ndio moja kwa moja au vipi, mpaka leo hakuna kitu ambacho yani mchakato iko kwa waheshimiwa huko, sisi tunasubiri kwamba nini kitakachoendelea.
Unadhani kwa nini imechukua muda mrefu kutoa mrejesho?
Sijui kwa sababu nani wao ndio wenye mamlaka, mimi siwezi kuwasemea ni kwa nini labda muda mrefu na nini, lakini majibu yalikuwa yanatoka toka na sisi tukawa tumejibu kutokana na, unajua haya mambo ni kama mwendelezo, naona mwendelezo wa fitna na kutaka kuharibu ngumi ndio matokeo yake ambayo yanatokea sasa. Haya, unaona TV zingine 1, 2, 3, kutokana na weredi wa watu ambayo wengine wanadhani labda kuna watu walikuja wakidhani ngumi ni sehemu ya pato kubwa sana ambalo linaweza kuendesha maisha yao, au watu ikaongezea umaarufu. Kwa hiyo wanaingia na kuona wale waliopo labda kuna kutokana na majungu wanapiga, kwa hiyo wengine nayo kutoelewa au kusikiliza tu vitu ambavyo havina msingi, matokeo yake ndio yanapelekea mambo kuwa mabaya zaidi, kwa sababu sisi kama sisi tuliendesha na ngumi kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa tunaendesha kwa weledi, watu walikuwa zikionekana na kama kuna tatizo tunatatua, lakini baadhi ya wadau wakatengeneza majungu ambayo yakapelekea waheshimiwa huko mbele nao kusikiliza. Lakini nadhani ndio matokeo yake ndio haya, mi nadhani kwa sababu unapopelekea ubaya basi ule ubaya unazidi kutafuna, kwa sababu kama ni uongo unatengenezwa basi unaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo hii ni moja tu ya nani kutafunwa kwa tasnia yetu na kurudi chini kabisa ambapo tulikotoka kule nyuma, ambako kuna watu wengi wanakumbuka, wengine hawana kumbukumbu ya mchezo huu, utaona kabisa tulikoutoa ni wapi, na sasa tunarudishwa tena kwa spidi kubwa kurudishwa chini.
Kanda ya Ziwa, moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikitaka kutengeneza mabondia, na baadhi ya wadau hapa ukiwasikiliza hapa Mwanza wanasema kwamba wanatamani ngumi kuletwa huku. Sasa kwa hicho ambacho kimetokea, pengine kuna ua ndoto kwa kiasi gani mabondia wa kanda ya Ziwa?
Kuna ua kwa sababu sidhani kama kuna watu wanaweza kuleta ngumi huko na kustawi, kwa sababu promoters anategemea naye pia kupata ufadhili kutoka kwenye chombo ambacho kinaonyesha. Kwa hiyo ina maana manake, na pia hata mfadhili mwingine yoyote lazima aone kwamba kuna live TV ambayo inaonyesha, na yeye ndio anaweza kutoa fedha. Kwa hiyo ndoto hizo zinaweza kwenda kuzikwa kwa sababu hazitatimia tena kwa wakati huu, mpaka hapo itakapotokea chombo kingine ambacho kiweze kuonyesha live, ndipo hapo ndoto hizo zinaweza zikawepo. Lakini kwa sasa, kwa sababu kwa miaka mingi sana mabondia wamecheza, wamefanya mchezo huu kuinuka.
Na kuja mpaka kufikia hapo na mpaka TV naye kuona, lakini ni juhudi za watu binafsi ambazo zimepelekea mchezo huu kuwa juu zaidi, na juhudi hizo hizo nazo zinapromoshwa na watu. Kwa hiyo ni misingi tu ya kupromosha ngumi, lakini pia kuna haki za watu. Kwa hiyo sisemei haki za mtu, bali nasemea tu kwenye kupromosha huu mchezo, kwa maana kutoonekana ni moja ya, lakini sababu za kutoonekana mimi hizo siwezi kuzizungumzia kwa sababu kila mtu ana haki yake ya kutafuta jambo ambalo inaona kuwa ana haki labda kwenye mahakama na nini, lakini mimi sizungumzii hilo, nazungumzia tu ule mwanzo, kwa sababu wanaposema unapoanza kupika ndipo unapotoa ule ugali. Kwa hiyo walipoanza kupika, kwa hiyo basi panaendelea kwamba kama ni kuiva au kutoiva, basi tuonekana kwamba hii haitoiva, kwa maana jinsi ya upikaji unakuwa sio mzuri, kwa hiyo matokeo yake ndio yanakuwa ni hayo.
Neno lako sasa kwa wanakanda ya Ziwa juu ya masuala ngumi ambayo kwa sasa inaonekana kama kulegalega, lakini pia neno lako kwa serikali ni lipi?
Neno langu mimi kwa kanda ya Ziwa, kwa unajua kanda ya Ziwa kwanza ni sehemu ambayo imetoka mabondia wengi sana. Mimi ninavyojua mabondia, kwanza kuna watu wakubwa wenye nguvu, watu ambao strong kabisa kutoka kanda ya Ziwa, na wanaweza kuinua huu mchezo kwa sababu wana masumbu kule wapo na waendelee. Mimi niwape tu moyo kwamba waweze kujiendeleza, kwamba wale wakazi, mfano wale wadau wa kule waweze kujitolea, kwa sababu kukosa TV hakumaanishi kuwa labda mchezo utakuwa umekufa, bali tu wanaweza wakatokea mtu yoyote mwingine na kuweza kuendeleza. Na neno langu kwa serikali ni kuwa waangalie ngumi zilipotoka na zinapokwenda, na pia waweze kufanya utafiti wa maana kabisa. Hata kama wanafanya uchunguzi, lazima uchukue watu ambao wanajua mchezo huu, sio kumchukua mtu ambaye labda yeye wa mpira ukamleta kwenye ngumi, hajui hata history, chimbuko lake nini, ili uweze kuendelea. Lakini serikali tukitumia ile miemko kutaka kutatua jambo, basi kumbe ndio unaweza ukalifanya ile jambo kudidimia zaidi. Mimi nafikiri ni wakati sasa wa kutafakari kuona wapi tunakosea na wapi, ili kuweza kuendeleza mchezo huu. Mchezo huu ni mchezo ambao unatoa ajira kwa wanamasumbwi, kwa Watanzania wengi kwa muda mrefu sana, na watu walikuwa wakipata kipato. Kwa hiyo wafikiri sasa jinsi gani ya kuendeleza huu mchezo bila kusikiliza majungu ambayo yanaweza kuharibu mchezo wenyewe kwa jumla.